Hii ni Bibo Media.
Unaambiwa kocha wa Al Ahly aingia rada za Simba. Aliyekuwa kocha wa Al Ahly Rene Weiler mwenye umri wa miaka 47, raia wa Uswisi, ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kutua Simba Sports Club kuja kurithi mikoba ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye ametimkia FAR Rabat ya nchini Morocco. Rini kwa sasa yupo huru baada ya kufutwa kazi ndani ya Al Ahly ya Misri mwezi Oktoba 2020. Hiyo ni habari kwa haraka haraka, so nitaomba nikusomee habari kwa kina ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Baada ya uongozi wa Simba kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo raia wa Ubelgiji Sven Vandenbroeck, imebainika kuwa uongozi wa timu hiyo upo katika mchakato wa kumshusha aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Anderlecht ya nchini Ubelgiji, lakini pia na timu ya Al Ahly ya Misri, Rene Weiler, ili kuja kuchukua mikoba aliyoacha au iliyoachwa na kocha Sven Vandenbroeck. Rene Weiler mwenye uraia wa Uswisi kwa sasa ana umri wa miaka 47, ambapo alistaafu kucheza mpira mwaka 2001 na alikuwa anamudu kucheza nafasi ya beki wakati. Chanzo chetu cha kuaminika kutoka ndani ya Simba Sports Club kiliambia Champions Jumamosi kuwa uongozi wa Simba kwa sasa upo katika mchakato wa kumtafuta kocha mpya, ambapo kupitia CEO wa timu hiyo Barbara Gonzalez amependekeza jina la aliyekuwa kocha wa Al Ahly Rene Weiler kuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Inadaiwa kuwa Barbara Gonzalez anaweza kumshawishi kocha huyo kwa kuwa ana ukaribu na Weiler. Ukaribu huo ni ukaribu uliojengeka baada ya CEO huyo wa Simba kuitembelea klabu ya Al Ahly wakati kocha huyo alipokuwa akifundisha timu hiyo. Uongozi wa Simba tayari umeshaanza harakati za kumpata kocha mpya kwa kuwa Sven Vandenbroeck, kama wengi tunavyofahamu ya kwamba ameondoka katika klabu ya soka ya Simba, na inazungumzwa kwamba Simba wako mbioni kumchukua kocha huyo Rene Weiler. Na hayo ndiyo yaliyojiri kwenye dawati letu la michezo muda huu. Asante kwa time yako, nakushukuru sana, na tukutane wakati mwingine.